Leo naanza na wale vijisovota wale wasiotumika mpaka wakwanguliwe. Jamani, nina jambo na nyinyi. Tulia hapo hapo Mapunda Media, endelea kunitizama kungwi wako wa mchongo aka Vena au ukipenda nite Ravena. Jamani, usiinuke katika kiti chako, usitoke ndani ya simu yako, endelea kunitizama, endelea kufuatilia Mapunda Media ili upate vingi vizuri zaidi nilivyokuandalia. Kungwi wa mchongo. Lakini leo na jambo moja ambalo limenikaa hapa hapa, unajua limenikaa hapa jamani, kuhusu wafanyakazi wa ndani na mama mijengo. I say hili jambo leo nataka nilitoe. Naanza kabisa, naanza na wafanyakazi wa ndani. Jamani, wafanyakazi wa ndani mnakera tena, mnakera, yaani mnakereketa kiasi kwamba hapa jamani, wafanyakazi wa ndani, hebu punguzeni hizo mushkari zenu mnazokuja nazo, yaani mnakuja hivi hivi. Ha! Jamani, hata hapana po. Mfanyakazi wa ndani, naanza na wewe. Umetoka nyumbani kwako, umesema kabisa mimi naenda kufanya kazi sehemu fulani, lakini ukifika katika ile nyumba, wewe tena ndo unataka uwe mama mjengo, wewe tena ndo wataka uwe dada wa nyumbani, wewe tena ndo unataka uwe vipi? Yaani sekta zote za mama mijengo unataka uzimiliki wewe, mfanyakazi wa ndani. Una nini? Mfanyakazi wa ndani una nini? Eh? Siku hizi tunawalemba, tunawaita madada. Shoga yangu nina dada mie, lakini huyo dada shoga yangu so dada tu, dandujo. Hilo ni dandujo. Mama dada anakera, dada anakereketa, dada anawasha, dada yani hata ile pilipili kichaa ikapite yani. Kitu cha kwanza kinachokera kwa mfanyakazi wa ndani, nataka nikizungumzie. Wewe ni sekta yako ni dada. Umefika, umeangalia mazingira, umeelekezwa usafi wa nyumba na jinsi ya kumwangalia mtoto, baki hapo, full stop. Lakini kuna baadhi ya madada mnataka kuvuka mipaka. Tena mnataka kuvuka mipaka sio ya nchi hii, mbele kwa mbele huko. Mfanyakazi wa ndani jamani, akijua namba ya mister. Hey, hivi mshawahi kuona mfanyakazi wa ndani anamiliki namba ya mister? Sasa chatting, zile chatting na mister, zile chatting na mister, mama, hatima yake unakuta tayari mfanyakazi wa ndani ameshakuwa mama mjengo part 2. Jamani, mfanyakazi wa ndani, wewe umeletwa hapa umiliki mister, umeleta hapa umiliki uangalie usafi wa nyumba na watoto. Eh? Angalia ulipofika hapa umeelekezwa nini? Angalia hapa kimekuleta kitu gani? Maswala ya mister yangu niachie mwenyewe. Eh? Maswala ya kuhusu chatting na mister, sijui unakula nini, sijui kitu gani hivyo, wewe havikuhusu. Niulize mimi, dada, leo tunapika nini? Dada, leo tunafanyaje? Dada, sasa wewe unapochati na mister, wewe ndo mimi au wewe ndo mama mjengo? Unataka nini? Kama sio kutaka kuivunja ndoa yangu, mfanyakazi wa ndani. Yaani siku hizi madada wanakera, madada hawana nidhamu, madada wamekuwa madandujo, madada hawana heshima. Mdada akimwona mister karudi, ukimwambia muandalie chakula, mama, dada anatembea kwa mikogo, dada anatembea kwa mikogo. He! Mama anaweka chakula mezani kidogo kakibinua. He! Unataka nini kwa mume wangu? Eh? Hebu punguza basi hiyo spidi. Wewe utabaki kuwa dada tu, isitoshe mimi nakulipa. Lakini madada wa mjini au tuseme wafanyakazi wa ndani mmekuwa vibuli. Hamsikii, hamuelewi. Lakini hii yote naye pia inachangia muda mwingine na mama mijengo. Mama mjengo, wewe kwa kuwa ushajua ndani kuna house girl, mdada wa kazi. Mama tena wewe umekuwa mbandika kucha, vidole vote hivi, kucha ndefu pata hapa. Hufui hata boxer ya mumeo. Eh? Mama mjengo, wewe umejiona tayari ndani kuna house girl. Ndugu yangu, umefikia hatua kupika chakula cha mumeo ni kazi. Kila kitu umemwachia dada wa kazi. Kila kitu umemwachia dada wa kazi. Jamani, hivi mwanamume atakosa kuchukuliwa kweli? Hapo shoga yangu mume anaondoka mchana jua kali. Kwa sababu humfanyii chochote.
Mfanyakazi amfulie nguo mpaka za ndani mumeo, amwandalie chakula mpaka cha usiku mumeo. Haya, hapo hapo tena aje amwandalie chakula mezani, shiti anakibinua na kitako, mwanamume anatizama akiona hapa shoga yangu anaanza kuchombeza mdogo mdogo, unakuta mama mjengo unapandishwa cheo, hau yule dada wa kazi anakuwa pati tu ya mama mjengo. Jamani, mama mjengo, uangalieni katika hili, lindeni ndoa zenu. Mwanamke unatoka kazini urudi nyumbani, angalia kwanza, mume wangu leo anataka kula chakula gani? Eh? Mume wangu leo anataka hiki. Kaa jikoni mpikie. Nguo za mumeo fua mwenyewe, sio unampa dada wa kazi. Nguo za mumeo fua mwenyewe. Dada ya kazi yeye kazi yake kufua nguo za watoto na kufanya kazi zingine za jikoni, sio chumbani. Pia kitanda kakutandikia dada wa kazi. Jamani, wa mama mjengo nao mna hila, hilo mna hila. Kingine tunakuja katika swala la wafanyakazi kuwatesa watoto. Hilo swala la wafanyakazi kuwatesa watoto, jamani, hii iko katika pande zote mbili. Wafanyakazi wengine wanakuwa na roho mbaya, wafanyakazi wengine wachawi, wafanyakazi wengine wana imani za kishirikina. Hii tuwe makini nalo. Lakini pia ingine, mama mjengo pia unasababisha mtoto wako ateswe. Hivi wewe umechukua imani ya kumwamini mdada kumwachia mtoto wako wa miaka 3, wewe unashinda kazini kutwa nzima, unarudi nyumbani, lakini hapo hapo yule mdada unamnyanyasa. Ukirudi unarudi na take away za watoto zako, dada ya kazi umpi, eh? Usiku unaambia songa kaugali chako tu kadogo tu ule, mimi nitakula viazi na watoto. Nyinyi mnakula chips yai zege, dada ya kazi anakula ugali na dagaa uliobakia mchana. Wewe unaweza hivyo? Unaondoka mimi nyumbani sikutesewa nao tena, ninatia kucha kweli kweli, lakini hii tunasababisha mama mijengo. Hamuwezi kuwahenda wa dada wa kazi. Mdada wa kazi ishi naye kama unavyoishi na mdogo wako. We mdogo wako unaweza ukamnyima chips yai ukajinunulia wewe na nao? Huwezi. Basi kaa na yule dada wa kazi na hivyo hivyo tuone kama atakunyanyasia wanao. Lakini hapo hapo tena tuende na kurudi nyuma, narudi tena kule kule. Kuna baadhi ya wadada wa kazi wana imani za kishirikina. Tuwe makini nao pia katika hilo. Watoto zetu utakuta unaishi naye mdada wa kazi vizuri sana, unamnyenga, unamlemba, unafanya kila kitu, lakini mwenzio anauliswa bibi. Utakuta watoto zako wanateseka kwa staili hiyo, mara leo kucha kakatwa, nywele kanyofolewa, mara kafunywa, mara hivi, kumbe mwenzio anauliswa bibi. Kwa hiyo jamani, tuweni makini katika hilo, tuweni makini katika hilo.